Amefanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Meru kwa dhima ya kutafuta uwiano kati ya Gavana Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo. Naibu Rais Jumapili amesema ananuia kutafuta maelewano ya kudumu kati ya Mwangaza na viongozi wengine baada ya hoja ya kumwondoa Kawira ofisini kufeli kwa mara ya pili. Hii ni baada ya bunge la Seneti kutupilia nje hoja iliyowasilishwa na wawakilishi wadi. Itakuwa ni mara ya tatu naibu rais kufanya kikao na viongozi wa Meru. Mipango ya naibu wa rais inajiri baada ya baadhi ya wakazi wa Meru kutoa shinikizo kwa Rais William Ruto kuvunja serikali ya kaunti ya Meru ya juu au kuvunja serikali ya kaunti ya Meru kwa sababu ya ugomvi wa mara kwa mara.
Hata pale Meru kumekuwa na matatizo, imeamuliwa pale kwa Senate. Nilikuwa pale mbele, nimewaita tukaelewana, kukakuwa amani mwaka moja tena, wakasosana tena, tukasema wang'ang'ane tuone vile itakuwa. Sasa si imekuwa vile imekuwa, pia nitawaita tena. Hiyo ndiyo kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to our administration. Pale katika Kericho ambaye ni backyard yetu pia, governor, deputy walikuwa wanasosana, nikawaketisha na MCA pale, iko amani, maendeleo inaendelea. Hapa Kiambu governor, MCAs, wabunge walikuwa wanasosana, nimewaketisha, tumesikizana, tumepata amani. Kwa hivyo mimi nataka viongozi wa Embu, tafadhali msitake nimuite kuunganisha nyinyi, mkuje mambo ya maendeleo peke yake. Nyinyi wenyewe mjipange, mkuwe na amani, ndio mkija kwangu tutumie nafasi hiyo kusukuma barabara, kusukuma maji, kusukuma mambo ya maendeleo. Si mungetaka namna hiyo?